Hii leo Rais mteule wa Marekani Joe Biden na naibu wake Kamala Harris watakula kiapo cha uongozi. Biden atakuwa rais wa 46 wa Marekani kutoka kwa chama cha Democratic, akichukua hatamu za uongozi kwa taifa hilo ambalo kwa sasa linakumbwa na migawanyiko ya kisiasa, kusambaratika kwa uchumi na kuathirika na janga la COVID-19. Hata hivyo, rais anayemtangulia Donald Trump hatahudhuria hafla hiyo ya kuapishwa kwa Joe Biden.
Ndege iliyombeba atakayekuwa rais wa Marekani kwa miaka 4 ijayo, Joe Biden, pamoja na naibu wake Bi Kamala Harris ilitua katika angatua ya kikosi cha jeshi cha Joint Base Andrews mjini Washington DC mapema hii leo. Wote wakiwa na familia zao bega kwa bega. Haya yanajiri wakati ambapo kumeshuhudiwa hali tete katika jumba la Capitol Hill mwanzoni mwa mwezi huu kutoka kwa wafuasi wa rais anaondoka madarakani Donald Trump. Takribani maafisa wa usalama 25,000 watakuwa wakishika doria katika hafla hii ya kuapishwa kwa Rais Joe Biden. Hata hivyo, Donald Trump ataondoka makao makuu ya rais kwa mara ya mwisho na kuelekea Florida, kwani hatohudhuria hafla ya kuapishwa kwa Rais Joe Biden, akiwa ndiye rais wa nne kutohudhuria hafla kama hizi. Joe Biden ataapishwa kuwa rais wa 46 wa Marekani na jaji wa mahakama ya juu John Roberts nje ya jumba la Capitol Hill. Ila kufuatia kanuni za janga la COVID-19, sherehe hizi hazitakuwa na mbwembwe kama awali. Hata hivyo, bendera 400 na mataa zimewekwa katika eneo la kumbukizi ya Rais Lincoln kuashiria heshima ya Wamarekani 400,000 waliofariki kutokana na makali ya virusi vya korona. Na pia ni hatua ya kuimarisha usalama zaidi kufuatia uvamizi wa jumba hili na wafuasi wa Trump.
And for many months, we have grieved by ourselves. Tonight, we grieve and begin healing together. Though we may be physically separated, we, the American people, are united in spirit.
To heal, we must remember. It's hard sometimes to remember, but that's how we heal. It's important to do that as a nation. That's why we're here today. Between sundown and dusk, let us shine the lights in the darkness along the sacred pool of reflection. Remember all whom we lost.
Watakaohudhuria hafla hii hata hivyo ni pamoja na rais wa kwanza wa Marekani mwenye asili ya Kiafrika Barack Obama, ambaye Joe Biden alihudumu kama naibu wake kwa miaka 8, Bill Clinton, George W. Bush ambao wote ni marais wa zamani, Mike Pence ambaye ni naibu rais anayemaliza hatamu chini ya uongozi wa Trump pia atahudhuria. Bi Kamala Harris ataapishwa wa kwanza na kuwa naibu rais wa kwanza wa kike mwenye asili ya Afrika, Asia na Marekani. Rais Biden anatarajiwa kutoa misururu ya amri katika siku zake za kwanza, ikiwemo kurudisha Marekani katika kongamano la hali ya anga ya Paris, kubatilisha safari zote zilizopigwa marufuku na Trump dhidi ya mataifa ambayo yana misimamo mikali ya Kiislamu na kutoa mwongozo wa mswada kuhusu uraia wa wahamiaji takribani milioni 11 wanaoishi Marekani bila kusajiliwa. Kazugunga, runinga ya Citizen, Nairobi.